TAMIDA. Hiki ni chama cha wanunuzi na wauzaji wa madini nchini Tanzania ambao ofisi zao ziko katika jiji la Dar es Salaam. SETV imefanya ziara katika ofisi zao na kuzungumza mambo mbalimbali na hususani juu ya uuzaji na ununuzi wa madini kutoka katika maeneo mbalimbali ya taifa la Tanzania. Na hapa tunakukutanisha na mwenyekiti wa umoja huo ambao unafahamika kwa jina la TAMIDA, akifafanua mambo mbalimbali kuhusiana na chama hicho, lakini pia akitoa wito kwa vijana mbalimbali kuhusiana na swala la ajira, huku akifafanua namna ambavyo wamekuwa wakifanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Rais Jemedari Dr. Samia Suluhu Hassan. Na sasa tumsikilize mwenyekiti huyu akizungumza na wewe mambo kadha wa kadha kuhusiana na TAMIDA.
Naitwa Osman Abdulsattar Taria, ni mwenyekiti wa uuzaji na ununuzi madini Tanzania, TAMIDA, Tanzania Minerals Dealers Association. Niko hapa kwenye ofisi yetu ya TAMIDA, lipo kwenye soko la madini Dar es Salaam, na sisi hili TAMIDA ni chama cha wanunuzi ambaye ni chama cha madealers, wanunuzi na wauzaji madini. Na hii chama hususan kazi yake kushirikiana na wawekezaji dealers wa nje na dealers wa ndani, na kuwafahamisha utaratibu za kazi na sheria za Tanzania za madini, na kuwasaidia kwenda mpaka kwa wachimbaji kupitia na mabroka. Ndio kazi yetu chama. Na kama kuna maonyesho tunahusika kwenye maonyesho, kwenye bidhaa, na zaidi pia kama kuna changamoto upande wa dealers tunazungumza na serikali, na serikali yetu pia ni sikivu. Tunafanya vikao na kushauriana katika bei elekezi na maendeleo ya kwa jumla ya nchi. Ndio kazi yetu TAMIDA. Na dealers kazi yao manake kununua madini ghafi kutoka kwa wachimbaji, madini aina ya dhahabu na metal zingine, madini ya vito, hususan zaidi ni Tanzanite. Ni madealers wengi sana na tupo ndani ya nchi na kushirikiana na wachimbaji na mabroka. Lakini zaidi zaidi dealers kazi yao pia ni ongezaji thamani. Ongezaji thamani inamaanisha ukiona sasa hivi Tanzania yetu kuna uchakataji wa dhahabu refinery Mwanza, Geita, Dodoma, Kahama, Dar es Salaam, tunachakata dhahabu na inanunuliwa dhahabu na kusafirishwa kupitia refinery. Na vile vile dealers wanahusika kwenye ukataji wa vito vya thamani kama Tanzanite, diamond, almasi hizo, emerald, ruby, spinels, na kukata mawe na kuongeza thamani. Hiyo pia kazi ya dealers. Mkiona Tanzania tuna masonara ambaye wanaongeza thamani kwenye bidhaa ya kutengeneza kama tunaita jewelries, usonara, ndio pia dealers wapo humu. Kwa hivyo dealers kazi yao kubwa sasa hivi zaidi tuna malengo ya kuongeza thamani, tuwe na viwanda na kazi zifanyike ndani ya nchi na ajira zipatikane na mapato ya madini ghafi mpaka ije kuongezwa thamani yaongezeke hapa hapa nchini. Ndio kazi ya dealers. Sisi ndio malengo kuu ya dealers, tunafanya kazi na kushirikiana na Wizara Madini pamoja na kama mnafahamu TGC, Tanzania Gemological Center, ipo Arusha. Kuna vijana wengi sana wana taaluma ya kukata vito, kutengeneza bidhaa za silver, za dhahabu, gold hizo, na wanafanyaga maonyesho, na hatimaye leo wamebobea kwenye hilo kazi na ongezaji thamani, wanakuwa na utaalamu ya hali ya juu, na sisi tunazidi kuboresha, manake kazi zote zifanyike hapa hapa nchini Tanzania. Na hususan kama ilivyokuwa maoni yangu kwa vijana wa Tanzania, Kwanza kabisa mnaelewa ndani ya Afrika na Tanzania tumenemeka na madini mengi sana, na mkiona uchimbaji pia imeboreshwa. Tunashukuru sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta wawekezaji wakubwa kabisa katika sekta ya madini, na shukrani pia kwa Mheshimiwa Waziri Anthony Mavunde, anapambana, mkiona mikataba nyingi kuzungumza na wawekezaji katika sekta ya madini, na tunakaa naye pia msikivu, tunafanya vikao, tunamshauri value addition, kuongezaji thamani, na timu yake nzima tunakuwa na usikilizano kiurafiki kabisa na tunaelewana vizuri. Kwa hivyo ushauri wangu kwa vijana, baada ya wachimbaji, baada ya mabroka ambaye tayari wapo, tujikite sana kwenye ongezaji thamani, tujikite sana kwenye value additions bidhaa zetu, kwa sababu hii ni rasilimali yetu, ni haki rasilimali ya Tanzania. Tuwe tujaribu tufanye exportation mali ghafi pia, lakini asilimia kadhaa tuongeze ndani ya nchi ili thamani iongezwe hapa na kodi ipatikane stahiki na uchumi iongezeke, ajira iongezeke, vijana watokeze katika sekta ya madini. Ni kazi muhimu, ni kazi ambayo tumenemeshwa na Mwenyezi Mungu, tusiache.
Pengine mtazamaji wetu ungependa kufahamu ni madini yapi ambayo TAMIDA wao wanahusika nayo zaidi. Hapa mwenyekiti wa chama hiki anatoa ufafanuzi kuhusiana na swala hilo.
Kuna madini kwanza ujue ni aina nyingi sana. Kuna madini ya mikakati, kuna madini ya thamani, na sisi dealer zaidi tunashughulika sana na madini yenye thamani. Manake ndio maana nimesema kwamba kusafirisha pia export ni muhimu pia. Hatuwezi tukasema madini yote yanayochimbwa sisi tuongeze thamani, kwa sababu hizo kiwango ya viwanda hatujafika bado. Lakini kwa asilimia kadhaa sasa hivi maboresho, hata utaona mapato pia bungeni juzi aliwasilisha Mheshimiwa Waziri wa Madini yameongezeka. Manake tuna serikali, wizara na sisi pia tunapambana kwa hali ya juu kwamba viwanda japo kwa asilimia kadhaa iwepo ndani ya nchi, kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba tuna refinery hizo za kuchakataji wa dhahabu 5, na kuna viwanda vidogo vidogo pia zipo Arusha, zipo Dar es Salaam ambaye zinaongeza thamani ya madini ya vito yenye thamani. Na sasa tuna program manake TAMIDA tumekaa na wekezaji fulani toka nje na ndani, nataka tuanzishe soko iliongezeka thamani madini, ambaye itakuwa ndani ya hili soko viwanda kuongeza thamani na ya kuuza mali ambayo inatengenezwa ndani ya nchi. Kwa hivyo itakuwa inahamasisha pia wananchi na au Watanzania na wafanyabiashara madini au vijana ambayo wana ujuzi wa madini na wana interest ya kufanya biashara madini. Itasaidia kwa sababu kila viwanda zikiongezeka, ajira zitaongezeka na uwezo wa kufanya biashara ya madini kwa mawazo na experience pia yote yataongezeka.
Wapo wale ambao wananunua madini nje ya soko. Ni nini ushauri wake kuhusiana na watu wa namna hii?
Kwa wale ambao wananunua madini nje ya soko, sio kama wao watapata bei rahisi, wanaweza wakabambizwa kitu feki, au kama sio feki anaweza akabambizwa mbovu, haina usalama. Akija ndani ya soko, akiingia ndani ya ofisi ya madini, kwanza kabisa kuna wakaguzi wataalamu ndani ya ofisi ya madini. Ya pili, wanakufanyia ukaguzi wa ile mali na wanakupa bei elekezi ya ile mali kwamba ununue hii madini kwa bei gani. Ina maana hapa muuzaji na mnunuzi wote wamefaidika. Kama mnunuzi anamshushia bei chini kabisa, basi bei elekezi yule muuzaji anapata, maana anajua madini yake na thamani gani. Na labda yule bei ni zaidi kubwa, ni vile vile mnunuzi naye anafaidika. Kwa hivyo hapa kuna baada ya manunuzi yakifanyika, bei elekezi inatolewa, kuna karatasi maalum inatolewa ya kulipa royalty mrabaa.
Ambayo inatolewa na control number kabisa. Kwa hivyo ile mali sasa ishafanyiwa udhibiti na ishafanyiwa ukaguzi na imetolewa pia control number, ina maana ile mali sasa ni halali kabisa ndani ya hiyo soko. Sasa aliyeuza, aliyenunua wana nafasi zaidi ya moja, manake anaweza kauza hapa hapa nchini au ndani ya hilo soko, au anaweza kwenda kwenye soko nyingine ndani ya nchi, au akasafirisha pia akamuzia dealers, mali ikaongezeka thamani. Lakini yote lazima zipite ndani ya soko la madini ili iwe mali mzunguko halali na imepatikana kodi stahiki.